Mwenge wa Uhuru wamulika miradi mbalimbali ya maendeleo Mafinga mji, ambapo kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Saidi Nyanzabara Ngelaruma ametoa pongezi kwa viongozi wa halmashauri wakati akizindua mradi wa maji katika shule ya sekondari ya Kinyanambo uliofadhiliwa na shirika la Water for Africa.
Mradi ni mzuri. Pongezi kwa ndugu zetu Water for Africa kwa kutujengea. Pongezi kwa mkurugenzi mtendaji kutoka kiasi cha fedha kukamilisha mradi na mradi kuwa katika viwango na ubora unaotakiwa, na pia pongezi kwa ndugu zetu wa RUWASA kwa taaluma na utaalamu waliotoa katika kuhakikisha mradi wetu unajengwa katika viwango na ubora unaotakiwa. Ni miundombinu hiyo iwafanye ninyi kwa sasa kama wanafunzi na iwafanye na wadogo zenu wengine pia watakaokuwa wanakuja kusoma au kupata elimu katika shule hii ya sekondari ya Kinyanambo.
Huu umekuwa ni mradi muhimu sana ambao tumeutekeleza kwa ushirikiano kati yetu halmashauri ya mji wa Mafinga pamoja na taasisi ya Water for Africa. Hii ni taasisi ambayo tumekuwa tukishirikiana nayo, imeshatuchimbia visima virefu katika shule zote za sekondari za hapa halmashauri ya mji wa Mafinga, lakini pia wameshatuchimbia kisima kirefu kwenye hospitali yetu ya mji wa Mafinga na hospitali ya kituo cha afya cha Ihongole. Kwa mradi katika shule ya sekondari Kinyanambo ambayo haikuwa na maji, na wakati kama hivyo wa kiangazi watoto walikuwa wanasumbuka, wanatembea hata kilomita 1, 2, 3 kufuata maji. Kwa maana yake ni nini? Kwa kuondokana na kero hii watoto sasa watatumia muda mwingi katika masuala ya taaluma. Kwa hiyo tunaamini kwamba ufaulu wao utaongezeka.
Nichukue nafasi hii kuweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tumeweza kufanikiwa kuweza kufungua mradi katika sekondari ya Kinyanambo, na hii shule imekuwa na changamoto ya maji kwa muda mrefu. Ukifika kwenye historia ya hii shule, ukajaribu kuangalia mazingira ya hii shule, utaona ni jitihada nyingi ambazo zimejaribu kufanyika ili kuweza kupata maji tangu hii shule imeweza kujengwa, lakini haikuweza kufanikiwa kupata maji. Lakini sisi tunamshukuru Mungu siku ya leo kuona kwamba maji yanatoka na Mwenge umekuja kuzindua maji haya. Mpaka sasa kwenye eneo la Mafinga mji tumeweza kusaidia shule zisizopungua 22 za sekondari, ikiwemo shule za sekondari pamoja na shule za msingi. Hii ikijumuisha pia kuna baadhi ya maeneo yaliyo ndani ya mji wa Mafinga ambayo yapo vijijini. Tumeweza kusaidia pia kuweza kuchimba visima hivyo kuweza kusaidia wananchi kwenye maeneo ambayo yana changamoto kubwa ya maji. Wito wangu mkubwa kwa watumiaji wa hivi visima na maji haya, nachoweza kusema kwamba shule hizi zivitunze vizuri, kwa sababu miradi hii inagharimu pesa nyingi, na ili iweze kuwa na uendelevu inataka usimamizi mzuri. Kwa namna hiyo inahitaji kwamba watu wenyewe ambao wanatumia waitumie hizo rasilimali vizuri ili ziweze kuwa endelevu. Na sambamba na hilo, niombe tu kwamba kwa kadiri vile ambavyo inavyoendelea kwamba serikali iweke mfumo rasmi wa kuweza kuendeleza hii miradi iweze kuwa na uendelevu, kwa sababu si kila mara ambapo wafadhili wataweza kusaidia, lakini serikali ikiweka mfumo endelevu itasaidia kwamba kuwe na uendelevu wa hii miradi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.